Karibu kwenye kipindi cha Friday 101, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa. Naitwa Noel Denzel. Leo tulikuwa tuna mahojiano na Godlove Msigwa kutoka studio namba 2 ambapo Adam Solinza amefanya naye mahojiano. Huyu ni mratibu wa Tax Music, wengi wanaifahamu kama Tanzania College Festival. Twende tukamcheka Adam Solinza akifanya mahojiano na Godlove Msigwa ambaye ni mratibu mkuu wa Free Mind Group Company ambao ndio wasimamizi wakubwa wa Tanzania College Festival. Naitwa Noel Denzel.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Okay, unaweza kujitambulisha unaitwa nani na ni shughuli gani ambazo unazifanya?
Kwa jina naitwa Godlove Msigwa, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini pia ni managing director wa Free Mind Group Company.
Mhm. Mhm.
Free Mind Group Company ni kampuni ambayo imeanzishwa na vijana, wako vijana 7, na kampuni ambayo inadili sana na burudani, kiwanda cha burudani.
Mhm.
Kiufupi mpaka sasa hivi Free Mind Group Company ina program kuu mbili ambazo ni Tanzania College Star Music au Tax Music na Tanzania College Festival.
Mhm. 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 Mhm.
Tanzania College Star Music ni shindano la kutafuta vipaji katika elimu ya juu na ni shindano ambalo linafanyika Tanzania nzima, na previous tumeshafanya, lakini tumefanya kwa mkoa mmoja tu ambao ni Mbeya, lakini mwaka ujao 2016 nadhani ni program ambayo itarun mikoa kama minne au zaidi ya minne, kwa sababu siwezi kusema kwa sababu hatujakaa chini. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni program ambayo itarun mikoa minne. End of the day, Mungu akipenda, itakuwa TV show.
Mm.
Lakini program nyingine ni Tanzania College Festival. Hii ni event au ni tukio ambalo linakutanisha wanafunzi wa elimu ya juu pamoja, ikiwa na lengo la kuwatengenezea mazingira au jukwaa la kubadilishana mawazo, taarifa, maarifa.
Ah, mm.
Kama unavyojua dunia yetu kidogo ni dunia ya kisasa na teknolojia, na teknolojia inazidi kukua siku hadi siku.
Mm.
Kwa hivyo nataka tutoe jukwaa au nafasi kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa kutumia taaluma zao, kwa kutumia vipaji vyao, ni kwa namna gani wanaweza wakaisaidia jamii.
Mm. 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 Ah, umezungumzia Tax Music pia kwamba inajishughulisha na masuala ya vipaji. Ni vipaji gani sasa huko?
Tanzania College Star Music ni au Tax Music ni vipaji vya kuimba. Ni vipaji vya kuimba, tume base only kwenye vipaji vya kuimba.
Okay. Mm. Ah, na awamu ya kwanza ishafanyika.
Ya tulifanya awamu ya kwanza mwezi wa 5 2015, tulifanya hapa hapa Mbeya.
Mm. Okay, pia umeelezea kuhusiana na Tanzania College Festival. Tanzania College Festival ni nini na?
Tanzania College Festival ni event ambayo inahusisha wanafunzi wa elimu ya juu, inawaleta katika jukwaa moja ikiwa na lengo la kuwakutanisha waweze kubadilishana mawazo, maarifa, taarifa na burudani pia.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, okay. Na mmeshafanya awamu ya kwanza ama ndio mara ya kwanza mnatarajia kuifanya?
Tumefanya mara ya kwanza, ilifanyika jijini Mbeya na ilifanyika katika chuo kikuu cha Mzumbe pale.
Mm. Mm. Mm.
Mara ya kwanza ilifanyika kwa kuhusisha vyuo vikuu vitano pale jijini Mbeya, na mwaka huu tunaenda katika awamu ya pili.
Mm. Ah, okay.
Yeah, ila
Kutakuwa kuna utofauti gani? Kutakuwa kuna utofauti gani kati ya awamu ya kwanza na awamu ya pili?
kiufupi kwamba Tanzania College Festival inapiga hatua. Unajua kwa mwaka huu kidogo tumejaribu kupiga hatua, tumejaribu kuangalia katika mikoa ambayo tunaweza kuifikia kama Dodoma, tutafanya Mwanza, tutafanya na Mbeya yenyewe, lakini pia pamoja na Dar es Salaam.
Mm. Okay, ni vitu gani ambavyo vinafanywa na Tanzania College Festival ama Tanzania College Festival ndani yake kuna nini?
Tanzania College Festival kuna activities kuu nne kwa sasa hivi, tuna activities kuu nne, japokuwa tuna mpango kwamba kila mwaka tu tunaboresha activities, tukiona hii haitufai tunaweka pembeni, tunaongeza nyingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sasa hivi tuna quiz session. Quiz session ni sehemu ambayo inakutanisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali.
Mhm.
Kuna team zinawakilisha vyuo. Let's say wanafunzi watatu wanawakilisha chuo fulani. Kwa wakishakutana kunakuwa kuna categories za maswali. Unaona, wanaulizwa maswali mbalimbali ambapo baada ya hapo anapatikana mshindi, end of the day anapata zawadi.
Mhm.
Shughuli ya pili ni exhibition, maonyesho.
Okay. Okay.
Maonyesho yapo katika sehemu kuu tatu. Kuna maonyesho ya kitaaluma ambayo ni academic exhibition, kuna maonyesho ya kibiashara commercial exhibition, na kuna maonyesho ya kiubunifu au innovation exhibition.
Mhm. Mm. Mm.
Maonyesho ya kitaaluma au academic exhibition ni maonyesho ambayo yanahusisha chuo kama chuo. Kwa mfano, wanakuja wanafunzi wa vyuo mbalimbali wanakutana. Mwanafunzi mwingine anapenda kujua juu ya chuo kingine kitaaluma kinahusika na nini.
Mm.
Kwa Tanzania College Festival inatoa nafasi hata kwa chuo kuweza ku brand program zao, ku brand course zao, unajua, na pia inateza interaction na wanafunzi kuweza kujua chuo fulani kinahusika na kitu gani.
Mhm. Mm.
Tukija kwenye academic, I mean, no, I mean innovation. Innovation exhibition au maonyesho ya kiubunifu, tunatoa nafasi kwa wanafunzi ambao wana vipaji. Wanafunzi ambao wana vipaji wanaweza wakabuni vitu, waka create vitu. Sasa tunatengeneza jukwaa ambalo mwanafunzi litamsaidia yeye kuweza kuonyesha kipaji chake, kuweza kuonyesha kitu chake, whether ame design nguo, whether ame design vitu vya kisayansi, whether ame design chochote kile ambacho anaamini kinaweza kuwa useful katika jamii. Sasa hatutaki akae nacho bwenini, tunataka kilete watu waweze kukiona.
Mhm.
Lakini finally tuna nini, Commercial exhibition ni kwamba hapa inatoa nafasi kwa makampuni mbalimbali ambayo yana bidhaa au product ambazo zinaendana na wanafunzi wa elimu ya juu, kwa wanaweza wakaleta bidhaa zao na wanafunzi pia wakapata kujua ni bidhaa zipi ambazo zinawahusu.
Yeah, okay.
Activity nyingine ni Festival Cup. Hii ni football tournaments, kwamba vyuo mbalimbali vinahusika kucheza mpira, na mwaka huu tumefanya tu football, lakini next time tukiona michezo mingine itakuwa affordable, tutaingiza michezo yote itahusika, lakini Festival Cup ni one among of our activities. Lakini finally tuna festival music. Tumeona kwamba baada ya kufanya shughuli zote muda wa mchana, tuandae sehemu ambapo wanafunzi wanaweza wakakutana kwa pamoja, wakaburudika, waka have fun, unajua. Lakini pia tuna inspirational talk. Inspirational talk ni moja ya shughuli ambayo ipo kwenye Tanzania College Festival. Hii ni segment ambayo inahusisha watu mbalimbali ambao wameshafanikiwa. Kama tulivyosema, Tanzania College Festival ni jukwaa. Kwa wanafunzi tunakutanisha na watu ambao washafanikiwa, wapate kujua zile strategies za mafanikio. Watu ambao wameshafanikiwa watatoa speech ambazo zitakuwa inspirational kwao, ambazo zitaonyesha way forward to the success. Lakini mwisho kabisa tumeona kwamba baada ya shughuli zote College Festival tukaandaa segment nyingine au activity nyingine ambayo ni festival music. This is a concert ambayo wanafunzi wa vyuo vyote wakishamaliza wanakutana kwenye sehemu moja, then wanaburudika. Kwa hiyo ni festival music, lakini pia kwa wanafunzi ambao watakuwa na talent zao na nini na nini kama kuimba na vitu kama hivyo, kwenye festival music sasa ndio vitu vyote vinafanyika, especially ni vya kiburudani zaidi.
Kutoka studio namba 2 nadhani umeona mahojiano ya Adam Solinza pamoja na Godlove Msigwa ambaye ni mratibu wa Freeman Group Company. Usikose this weekend, kama alivyosema, kuna show au event ya Tanzania College Festival, watahusika na vitu vingi, kwa hiyo Mzumbe pale ndo eneo ambalo litakuwa nahusika zaidi. Mimi naitwa Noel Denzel. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Native Films Mbeya. Mimi naitwa Noel Denzel. Ni follow kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, natumia Noel Denzel. Asante. See you next time.